Kweli taarifa hiyo ipo. Kuna mtoto huyo wa kike ambaye alikuwa ana malengo hayo au amenuia kujiondoa mwenyewe kama kujiua au kutumia sumu, ambapo mara mwanzo alikuwa alifanya hivyo akashindikana, dhamira yake kutekelezeka, ikabidi akalazwa hospitali, na baada ya kutoka akanywa tena sumu. Na maana huyo moja kwa moja hajafanikiwa lengo lake. Sasa sisi kama jeshi la polisi, hilo ni kosa la jinai, kwa sababu tayari tunafanya utaratibu wa kesi ambayo tayari tumeshaifungua, tunaingilia na utaratibu jalada letu. Baada ya kukamilika upelelezi, basi tutampeleka mahakamani kuhusiana hayo. Isipokuwa kwa wazazi, sasa ina maana huyo amchunge mtoto kama anamhitaji hivyo, kwa sababu ni hatari mtoto akunywa sumu mara ya pili. Basi ni vyema kwamba asije Mungu akampelekea kuchukua pamba ili abakie hai, aendelee kuwa mchango mkubwa katika taifa. Kwa hiyo ni vyema kabisa wazee wake wamchunge na nini. Unajua, mtoto chini ya miaka 18 hajakuwa na ridhaa hiyo sana, na anafuata ushauri wa wazazi kwa mujibu wa sheria, hana hiari huyo, ushanifahamu. Kwa hivyo na maana wazazi wamesema kama simu anaharibika, kwamba inampelekea kwamba yani mwenyewe kama kupotea kimaadili, ndo akahisi kwamba ni vyema kama simu yake izuiwe ili yeye mwenyewe apate kwamba arudi katika maadili mema, aendelee na taasisi ya masomo na mengineyo. Lakini sasa kama ikiwa ni simu ni kama lazima kwamba inaweza kumuondoa uhai, basi natakiwa apewe maneno mazuri ya busara kwamba hatari ya simu, kwa sababu simu juu ya yote, lakini pia ina faida zake na hatari kubwa zaidi ipo kwamba mtu uko unakwenda sehemu na sio na katika mmomonyoko wa maadili. Sasa ni vyema kabisa kama ikiwa yeye akili yake yote iko kwenye simu na ameshajaribu kutaka kujua kwa ajili ya simu, basi wazazi wanatakiwa mweke kitako, ampe maneno mazuri, alafu amrejeshe simu yake ili kuweza kumnusuru na kutokana na hilo. Lakini zaidi inatakiwa elimu, kwa sababu inaonekana mtoto kidogo elimu kidogo iko mbali sana, kwa sababu alikuwa kama ana elimu ya dunia na akhera, kujua hukumu ya mtu ambaye anajinyonga au anajiua kujiondoa uhai wake, basi asingalijaribu kufanya hivyo. Katika maeneo yetu hujitokeza kesi kama hizo za watu kujiua kwa madhumuni wanaojua wao nafsi zao, lakini vyema kabisa tusizipelekeze stress zetu mbele ili kuepukana na hayo. Hasa ni vyema kabisa tupate elimu ya kidini ya roho zaidi ili kujinusuru nafsi, kwa sababu mtu anaweza kaamua kama mimi nataka kujiondoa, je, unakokwenda unajua kuko salama? Hasa ni vyema kabisa tupeane elimu sana ya kiroho ili kuepukana na hayo, ili kuzuia watu wasiweze kuchukua maamuzi kama hayo ambayo ni hatari zaidi.